Maadhimisho ya siku ya kina mama duniani mkoa wa Mbeya yametumiwa na chama cha wanasheria wanawake TAWLA kuwajengea uwezo wanawake katika masuala ya ndoa, mirathi na haki za watoto. Mgeni rasmi akiwa afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mbeya Stella Kategile. Awali, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Letitia Petro anaeleza utekelezaji wa majukumu yao kabla ya kufikia kilele chake leo.
Naitwa Leticia Petro, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sauti ya Haki Tanzania. Lakini katika shughuli ya leo ya maadhimisho ya siku ya mama, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Umoja wa Wanawake Mawakili mkoa wa Mbeya. Kimsingi siku ya mama ni nini hasa ambacho kinalengwa kuangalia? Cha kwanza ni swala la afya kwa mama, kwamba mama awe na afya bora, lakini pia swala la amani, kwamba huyu mama ambaye tunamtegemea kwa mambo mengi sana katika jamii yetu, katika familia zetu na katika taifa hususan, taifa zima, ni mama ambaye anahitaji amani. Na mnajua ndugu watangazaji na waandishi wa habari kwamba pale inapotokea kunakuwa na uvunjifu wa amani katika taifa lolote, mwathirika mkuu wa matukio ya kutokuwepo na amani ni mama pamoja na watoto. Kwa hiyo siku ya mama tunaiazimisha katika kuendelea kutilia mkazo umuhimu wa kuwa na amani katika taifa letu. Lakini pia siku ya mama tunaiazimisha ili kukumbusha swala la upendo, kwa sababu tunapoazimisha hii siku ya mama, mwanzilishi wake ambaye alikuwa akiitwa Anna Jarvis miaka 1907 nchini Marekani, yeye alikuwa akiazimisha kumbukumbu ya kumbukizi ya kifo cha marehemu mama yake, akitambua mchango mkubwa ambao mama yake alikuwa akiufanya kwenye jamii, ambao alikuwa anakusanya vikundi vya kina mama mbalimbali na kuweza kuhamasisha masuala ya upendo, masuala ya urafiki, lakini pia masuala ya kuwa na afya bora katika jamii kwa ajili ya kina mama. Kwa hiyo sasa siku ya leo pia kama kina mama tunaazimisha siku ya mama tukiendelea kuikumbusha serikali yetu tukufu kuweka mazingira wezeshi kwa kina mama, yawe ni mazingira ya kiuchumi, yawe ni mazingira ya kisiasa, yawe ni mazingira ya kijamii na kiutamaduni, kuhakikisha kwamba huyu mama anaishi katika maisha ambayo anapendezwa nayo kwa kufurahia zile haki zake za msingi. Mfano, tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi sasa taifa letu lina mheshimiwa mwanamke ambaye ndio Rais Mama Samia Suluhu. Tunafurahia sana kwa sababu kama kina mama kwenye nyanja za kisiasa tulikuwa tuko nyuma sana, na miaka yote hiyo ambayo Tanzania yetu imepata uhuru tulikuwa hatujawahi kupata rais mwanamke. Sasa mipango ya Mwenyezi Mungu ameweza kuifanya kwa sababu ingekuwa ni uchaguzi, pengine hata kwenye ngazi za vyama vyao wasingeweza kumpitisha mwanamke kama mwanamke kuwa rais kwa wakati huu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akaweza kutupatia mwanamke akawa ni rais. Tunaamini kwenye swala la kisiasa akina mama, mazingira yakiendelea kuwa mazuri, akina mama tukiwezeshwa vizuri, basi tutaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Makamu mwenyekiti wakili Joyce Kasebwa, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, ametoa neno.
Kama tunavyoona mgeni wetu rasmi ni mama. Wakina mama hoye! Wakina mama mmependeza na mmetisha. Naomba nimnyanyue mgeni rasmi kwa utulivu mkubwa. Naomba tusikilize kile ambacho anataka kutuambia siku ya leo kama wakina mama, ili yale ambayo yote tuko nayo yaweze kutatuliwa hapa. Karibu sana mgeni rasmi. Hawa ni wakina mama wanasheria na wamama wengine wote, tuko tayari kukusikiliza mama, karibu.
Naye mgeni rasmi afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mbeya Stella Kategile amesema upendo ndio njia pekee utakaowakomboa wanawake na jamii kwa ujumla wake.
Ndugu wanawake wenzangu, wanachama wa Umoja wa Wanawake Mawakili mkoa wa Mbeya, wawakilishi wa serikali, waandishi wa habari, asasi za kiraia, viongozi wa dini na wakazi wote wa mkoa wa Mbeya na wageni waalikwa wote kwa ujumla. Siku ya Mama huadhimishwa kila mwaka katika nchi mbalimbali, lakini kwetu ni mikoa michache sana ambayo imekuwa ikiadhimisha, lakini imekuwa bahati kwa mwaka huu na sisi katika mkoa wa Mbeya ni kati ya mikoa ambayo imeadhimisha siku ya akina mama. Na mara nyingi hii siku imekuwa ikiadhimishwa kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi Machi mpaka Mei kwa kila mwaka.
Na kwa mwaka huu ndio imeangukia tarehe hii ya leo ambayo tuko hapa kwetu. Ndugu wanawake wenzangu, hii siku sio kama imeanzia hapa hapa kwetu, ina historia yake na imeanza miaka mingi, ambapo ilianza mwaka 1907 na ilianza na mwanamke mwenzetu Marekani anaitwa Anna Jarvis, ambaye huyu Anna alikuwa amefiwa na mama yake mzazi. Baada ya muda fulani akaamua kufanya kumbukumbu ya kifo cha mama yake, akaenda kufanya maombi katika kanisa fulani huko Marekani ambayo inaitwa Groton, magharibi ya Virginia. Mamake marehemu alikuwa anafanya kazi katika jamii, na kazi zenyewe ni za upendo kama hizi ambazo tumekumbushwa leo, ambazo tutakumbushwa leo kwamba na sisi tunatakiwa tufanye kazi. Na kwa uzuri katika mkoa wetu wa Mbeya, hawa wenzetu mawakili wametuonyesha njia kwamba ni kwa namna gani tunatakiwa tufanye kazi kwa upendo, kwa sababu wamefanya shughuli mbalimbali. Hizi shughuli walizofanya katika kipindi hiki cha kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9 zote ni za kujitolea. Kwa kweli mawakili tunapenda kuwashukuru, na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanawake wa Mbeya kwa kazi kubwa mlioifanya kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9, kwa sababu najua mmetumia muda, mmetumia mali, mmetumia akili zenu, na wakati mwingine hata katika familia si ajabu hamkutoa nafasi inayotakiwa muitoe katika muda wote mnapokuwa nyumbani. Tunajua.
Nao baadhi ya mawakili wanawake wanaainisha mada mbalimbali zilizotolewa katika maadhimisho hayo.
Kwenye jamii tumeweza kushuhudia vitendo vingi sana vinavyotokana na matatizo yanayotokea pale ambapo wenza wetu hasa hasa wanaume yanayotokea pale wenza wetu wanaume wanapofariki. Kumekuwa na matatizo mengi sana tumeshuhudia kwenye ndoa wengine za majirani au kwa ndugu au huko mahakamani na vitu kama hivyo na kwenye jamii zetu. Sasa ni sheria zipi ambazo zinasimamia mirathi au kwa nini tunatakiwa tujue hili swala linalohusiana na mirathi? Sheria zinazosimamia mirathi ziko sheria za aina tatu. Kuna mirathi, sheria ya kimila, sheria ya kiserikali, lakini pia sheria ya Kiislamu.
Naitwa Latifa Ayub Mwabondo, ni wakili nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, ni mratibu kwa mkoa huu wa Mbeya. Kutokana na hizi changamoto au kutokana na mpango ambao tulikuwa tumeupanga kwa ajili ya siku ya mama, kama alivyoeleza wenzangu hapo awali, ilitokana kutokana na changamoto tulikuwa tumeziona kwa mama wengi wanazozipata kwenye maeneo hayo ambao wameainisha, na ndio maana tukaamua kutoa elimu kupitia vyombo vya habari. Na katika kutoa elimu hii tumeona kwamba kuna changamoto kubwa sana, ambayo changamoto ya kwanza ni elimu. Watu wengi, wamama wengi, hata wababa, maanake tumepata simu tofauti, ni wababa, vijana na wamama pia, kwamba hawana uelewa wa sheria, ikiwa sheria ya ndoa, ya mirathi, sheria ya wosia, ikiwa sheria ya taraka, mgawanyo wa mali, matunzo ya watoto. Hii yani watu wengi hawana uelewa. Kwa hiyo sisi kama TAWLA tukishirikiana na TLS tunaona kwamba kuna haja kubwa ya kuanza kutoa elimu kwa jamii, na ukiangalia kwamba tumeshaanza kufanya mikakati ya kuweza kutayarisha vipindi ambao tukishirikiana na uongozi wa mkoa. Nadhani tulikuwa tuna kikao na last week na last, tukawa tumejaribu kuangalia jinsi gani tunaweza tukatoa elimu kwa mkoa huu wa Mbeya ili kuweza kupunguza hizi changamoto tunazoziona jamii inazipata, especially wanawake. Kwa hiyo tutaanza kwa kutoa elimu katika kata mbalimbali na mashuleni ili watoto tuanze kumjenga mtoto akiwa mdogo kwenda utu uzimani, lakini na hao ambao wako tayari wako kwenye hizi changamoto waweze kuona wanaweza kutatua vipi.
Kwa jina naitwa Isabella Alsen Kapufi, ni msaidizi wa kisheria kata ya Igawilo. Siku ya mama leo nimekuja kujumuika na wanawake wenzangu katika kujua sheria zinazomlenga mwanamke moja kwa moja, ikiwemo sheria ya ndoa na mirathi.
Tumejifunza kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili wa jinsia tofauti wenye lengo la kudumu kwa maisha yao yote. Vile vile tumejifunza aina za ndoa. Ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Kikristo kwamba ndoa ni ile ya mwanamke mmoja, yani ni lazima ndoa iwe ya mwanamke mmoja. Kiislamu au kimila ndio inaweza kuwa ndoa ina watu wengi. Alafu vile vile tumejifunza vitu ambavyo vinaweza kubatilisha ndoa. Kitu kinachoweza kubadilisha ndoa ni kufunga ndoa wakati kuna ndoa ambayo inaendelea. Mfano hapa tumeona kuna mjumbe ametoa maelezo kwamba ana ndoa yake ambayo alishafunga miaka ya nyuma, lakini mume wake amefunga ndoa nyingine. Kwa hiyo ndoa hiyo moja kwa moja ni batili. Huwezi kufunga ndoa wakati tayari kuna ndoa inayoendelea na haijapata talaka bado.
Naitwa Ela Tupa, ni wakili na practice hapa Mbeya, Mbeya mjini chini ya Tanganyika Law Society. Pia na ofisi yangu Sisimba hapa Mbeya. Katika wiki hii ya wanawake, katika hii wiki ya kuadhimisha siku ya mama duniani, tumekuwa na topic mbalimbali ambazo tumejaribu kuzigusia kwa jamii, kama topic juu ya malezi ya mtoto, mirathi, ndoa na mambo mbalimbali ambayo yanamgusa mama. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumeviona kama wamama ambavyo tunaamini ni changamoto katika jamii katika wiki hii nzima ambayo tumekuwa tukipokea simu na hoja mbalimbali kutoka kwa wamama mbalimbali. Vitu ambavyo tumeviona kwamba ni vigumu sana ni juu ya malezi ya watoto. Watu wengi wanaona kwamba watoto kuzagaa mtaani mfano ni kitu ambacho kinawakwaza na kinawaumiza kama wazazi. Wengine wameelezea zaidi juu ya matunzo ya watoto na changamoto nyingine nyingi, changamoto za ndoa na vitu vingine vingi vidogo vidogo ambavyo vinahusiana na talaka na ndoa. Kwa hiyo katika mambo haya yote sisi kama wanawake tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kuwasiliana na wao mama kwa ukaribu sana, na tumewaelekeza sehemu ambayo tunapatikana ambayo ni Forest Mpya, ofisi zetu za Tanganyika Law Society.
Haya ni maadhimisho ya kwanza kufanywa na chama hicho kwa mawakili wanawake mkoa wa Mbeya tangu kuanzishwa kwake. Kutoka hapa ofisi za TLS Forest Mpya jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.